Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Karibu tena kupitia YouTube channel yetu, tunaendelea kukupatia mazuri kabisa ambayo yanaendelea pia katika Tanzania yetu na nje pia. Na wasamehe wafungwa 5533. Leo ni siku muhimu sana kwa kweli. Mwanza mmefunika. Nimewasikia na anasema nimesikia uwanja umejaa, kule nje kumejaa na viwanja vya furahisha vimejaa. Haijawahi kutokea, hongereni sana. Nilipotembelea gereza la Butimba niliumia sana kukuta wafungwa kule, wengine kesi zao za kubambikiwa na jua hilo. Ndiyo, najua hii iko nchi nzima. Mwingine amefungwa kisa tu aligombana kidogo na mpenzi wake au mshikaji wake. Natangaza kuwasamehe wafungwa wengi leo wapatao 5533. Ni mara ya kwanza kwa msamaha mkubwa kama huu kutokea. Najua watu watashangaa, lakini nimeamua kutumia siku hii ya uhuru kuwasamehe, maana sifurahi kuongoza nchi yenye watu wengi magerezani. Msamaha huu nilioutoa kwa wafungwa 5533 utawahusisha wafungwa waliofungwa kati ya kipindi cha siku moja hadi mwaka mmoja na wale wafungwa waliofungwa miaka mingi kama 30, 20 au 10 na wamebakiza muda mfupi kumaliza. Ni John Pombe Magufuli ambaye ni rais wa nchi ya Tanzania, leo akiwa amethibitisha urais wake kwa kuwasamehe wafungwa 5533. Nini maoni yako juu ya hiki ambacho rais ameweza kukifanya siku ya kutimiza miaka 58 ya uhuru, 57 ya amani? Kipi, nini maoni yako katika siku hii nzuri kabisa ya 9 Disemba? Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pia video zetu zote ambazo sisi tunakuletea hapa hapa kupitia YouTube channel ya kwetu. Lakini usisahau kubonyeza basi ile alama ya kengele ili uweze kupata notification tunapoleta habari zetu. Asante na karibu.